Kati ya mijadala mingi iliyowahi kujadiliwa kwenye hii dunia, mashuleni na vyuoni, ni hili swali: kipi bora kati ya pesa na elimu? Kwanza nikuulize vizuri, wewe na akili yako au wewe na ufahamu wako, hivi unajua nini maana ya pesa au unajua nini maana ya elimu? Naomba leo niazime sikio lako upate usichokijua. Hii ni channel ya Uchumi Kwanza, channel inayokupa madini ya kiuchumi, somo ambalo Waafrika wengi hatujawahi kujifunza kwenye jamii zetu hadi mashuleni. Ili ujifunze hili somo na upunguze kitu kinachoitwa umaskini, na ndio kauli mbiu ya chaneli yetu. Dr. Jawanza Kunjufu aliwahi kusema kwamba Waafrika hatupaswi kujifunza kuhusu umaskini kwa sababu tayari tunaishi nao. Sasa hapo tukiingia darasani kujifunza kuhusu umaskini uliopo barani Afrika au kwenye nchi yoyote ni kupoteza muda tu. Kwa hiyo mnaposhuhudia vyombo vingi vya habari hasa vya kitaifa na kimataifa vinatangaza kuhusu umaskini, magonjwa, ukame na kadhalika unayoikumba bara letu la Afrika, basi tunapoteza maboya tu, ili Waafrika tusiwaze kuhusu uchumi na utajiri. Nikuombe tu usiwe mchoyo wa kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata video zetu kila tunapoziweka kwenye hii channel. Kwa wasionifahamu, majina yangu naitwa Charles Esau. Naomba tusonge mbele. Pesa tafsiri yake rahisi ni kitu chochote kinachowezesha mabadilishano ya bidhaa, haijalishi ni bidhaa yenyewe, noti ama sarafu. Pesa ina historia ndefu hadi kufika hapa leo ilipo. Imepitia mabadiliko mengi kutoka kutumika kama bidhaa kwenda mpaka vitu vya thamani kama dhahabu, na pia kuja kwenye makaratasi na sarafu, na sasa ni pesa mtandaoni. Dunia ya sasa, tukisema pesa mara nyingi tunamaanisha makaratasi pamoja na sarafu, lakini pesa ina maana nyingi sana kama nilivyotoa tafsiri yake kidogo hapo. Kuhusu elimu, Bwana Elijah Muhammad anasema education is the torchlight of civilization, yaani akimaanisha elimu ni taa ya nuru ya ustaarabu, yani maendeleo yoyote duniani. Leo hii tunaisoma Ugiriki ya kale ni kutokana na watu walioshika elimu kama kina Socrates, Plato na Aristotle. Elimu ndio chanzo cha teknolojia yote na maendeleo ya kiuchumi unayoyaona leo duniani. Sasa tunapimanisha kipi bora kati ya pesa na elimu ni kutokana na kipi kinamnufaisha mtu sana kuliko kingine. Ulimwengu wetu wa leo tumeshakaririshwa kuwa pesa ndio kila kitu na ni bora kuwa na pesa kuliko elimu, sababu pesa ndio inasaidia kutatua matatizo mengi au karibia matatizo yote. Ni kweli pesa ni muhimu sana, lakini kwa jicho langu la kiuchumi ni heri ukapata elimu kwanza ndio uje upate pesa. Utanielewa tu vizuri. Iko hivi, ukombozi wa Afrika au ukombozi wa kifikra ambao leo hii Mwafrika anahubiriwa sana, ukombozi mojawapo ni Mwafrika apate elimu ya uchumi. Leo hii Wayahudi wanamiliki makampuni makubwa sana duniani ni kwa sababu huwa wanaanza kuitafuta elimu ya uchumi kwanza kabla hawajaingia mtaani kuitafuta pesa. Kwa hiyo ni kushauri tu usifuje mali au pesa ulizonazo, ni bora ukaziweka benki au ukahifadhi kwa njia nyingine ili uingie darasani, jifunze uchumi unaendeshwaje, yani wa mtu binafsi na taifa pia, ili utakapokwenda kuzitafuta pesa usizifanyie kitu cha hovyo, ufanyie kitu cha maana, zikusaidie kupunguza au kuondoa kitu kinachoitwa umaskini. Hebu nikufikirishe kidogo, ndugu mtazamaji wangu au ndugu mtazamaji wetu.
Kama kweli pesa ni bora kuliko elimu, kwa nini nchi zetu nyingi zipo kwenye mstari wa nchi maskini wakati muda mwingi wananchi tuko bize kutafuta pesa kuliko elimu? Ndio maana kauli mbiu ya chaneli hii inasema jifunze uchumi upunguze umaskini. Haisemi tafuta pesa upunguze umaskini, kwa sababu kila siku mtu anakuwa na pesa mkononi na anaitumia kununua bidhaa yoyote au bidhaa fulani. Swala la msingi hapa ni kwamba pesa tayari unayo, hata kama ni ndogo. Sasa kichwani una nini ili hiyo pesa ikupunguzie umaskini? Ndio maana nasema kusema kipi ni bora kati ya pesa na elimu ni kwamba hivyo vitu vinakupaje faida ili uthamini kimoja kuliko kingine. Kwangu mimi, ukiniuliza kipi bora kati ya pesa na elimu, nitakwambia ianze kwanza elimu, ndipo pesa ifuate. Shida watu wengi tunachanganya kati ya elimu na elimu ya shuleni. Ndugu zangu, mimi nazungumzia elimu hasa ya uchumi na sio elimu ya matango pori tunayolishwa darasani. Tafiti zinaonyesha kuwa wale wote walioweka elimu ya fedha kuwa ni kipaumbele chao cha kujifunza kabla ya kutafuta pesa walifanikiwa sana ama wanafanikiwa sana kuliko walioanza kutafuta pesa na kichwani wakawa vichwa tupu. Kuwa na elimu ya fedha au kuwa na elimu ya pesa au kuwa na elimu ya uchumi. Mimi naitaka sana elimu ya uchumi kuliko elimu ya fedha kwa sababu elimu ya fedha ni ndogo sana. Kuwa na elimu ya uchumi itakusaidia kujitafuta na kujipata upya pindi ukifilisika au kuibiwa au ukipata majanga mengine ya kidunia. Nasema hivi kwa sababu tuna watu wengi au kuna watu wengi mitaani pindi walipofilisika hawakurudi kwenye level zao za utajiri au kuwa na maisha mazuri, na zaidi wakachanganyikiwa na kuingia kwenye utumizi wa madawa ya kulevya na kuharibika, wakidhani hawawezi kuwa na pesa tena kwa kuwa hawana mbinu mpya au mbinu mbadala za kurudisha au kurudi kuwa na pesa nyingi au kurudi kuwa matajiri. Na hii ni kwa sababu walipopata hizo pesa ama walipopata utajiri, elimu ya uchumi wakaitupa, wakaiweka pembeni, wakadhani wameshamaliza. Kumbe elimu ya uchumi unatakiwa ujifunze muda wote. Nikukumbushe tena kwamba kauli mbiu ya chaneli hii inasema jifunze uchumi upunguze umaskini. Haisemi tafuta pesa upunguze umaskini, kwa sababu ukipata elimu ya uchumi kwanza, basi ni rahisi kuja kuzisimamia pesa zako utakazozipata hapo baadaye. Asanteni sana kwa kunifuatilia na kuendelea kufuatilia chaneli yetu ya Uchumi Kwanza. Nikwambie tu, jifunze uchumi upunguze umaskini. Jifunze uchumi kwenye chaneli yangu, jifunze uchumi kwenye chaneli za watu wengine wakubwa wanaozungumzia mambo ya biashara, mambo ya elimu, ya fedha na mambo ya uchumi. Hii itakusaidia wewe na wengine tupunguze au tuondokane na tatizo ama adui wa taifa aliyozungumzwa na Mwalimu Nyerere mwaka 1967 kwenye Azimio la Arusha akisema umaskini ni moja kati ya maadui watatu wa taifa. Maadui mwingine ni maradhi na adui mwingine ni ujinga. Basi mimi inadili na adui anaitwa maskini na adui anaitwa ujinga na maradhi, tutatafuta namna tutadili naye. Jifunze uchumi upunguze umaskini. Asante sana.